Na mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na jambo ambalo linamkuta kijana anayekwenda kwa jina la IBRAH, moja kati ya wasanii ambao wapo katika lebo kubwa tu hapa Tanzania. Tukizungumzia lebo kubwa, nadhani zinafahamika kwamba kuna lebo inafahamika kwa jina la Wasafi, moja kati ya lebo bora kabisa hapa Bongo, lakini pia kuna Kings Music Record, kuna Konde Gang ya HARMONIZE, Kings Music ni ya Alikiba, kuna Princess Lebo ambayo hii ni ya Nandy, kuna Next Level Music ya Rayvanny na lebo nyingine kibao. Lakini kutoka Konde Gang bwana IBRAH, kuna jambo ambalo ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram kuweka wazi kwamba anapitia wakati mgumu sana na ameamua aweke wazi, alizungumzie hilo swala na ameomba mpaka ushauri kwa bosi wake. Lakini sasa ameomba ushauri kwa bosi wake ila kupitia mitandao, ambapo watu wameona kama vile labda huenda ikawa ni kiki tu kwa ajili ya kuja kutoa kazi mpya. Umeona eh? Kwa sababu kama ni ushauri alikuwa anaomba kwa HARMONIZE, basi moja kwa moja alikuwa na uwezo wa kwenda kukutana naye HARMONIZE wakazungumza, akamwomba ushauri hapo. Lakini kama IBRAH amekuja kuomba ushauri huku mitandaoni, hiyo moja kwa moja inaonyesha kwamba amekuja kumwomba HARMONIZE mitandaoni, inaonyesha kwamba alikuwa labda anatafuta attention fulani hivi, kuna jambo anataka kulitengeneza. Hivyo ndivyo watu walivyoelewa, kwa sababu HARMONIZE yuko naye, wanaonana mara kwa mara, wangezungumza tu hayo mambo wenyewe in a private way. So kupitia ukurasa wa Instagram wa IBRAH katika Insta story pale juu bwana, ameweka ujumbe ambao unaonyesha the way ambavyo anavyopitia wakati mgumu. Ameandika kwamba katika ujumbe wake hapa ameandika hivi kwamba nilifanya uuni kakaangu Konde, ukanishauri nitafute mmoja. Magonjwa ni mengi na sio wewe tu, hata bosi Majizo pia aliniita akanishauri, akanipa ushauri kama uliouona wewe kaka Konde. Nilifanya hivyo vyote kakaangu, ila inawezekana hamkunipa njia sahihi ya kuishi na mwanamke. Hakika mapenzi ni magumu sana, nifanyeje mkuu Konde? Maana hata kama na wewe pia unaachwagwa, ila sio kama hivi. Nisaidieni kupata mtu wa psychology. Unaona bwana. Kwa hiyo IBRAH bwana ameachwa. Kwa mujibu wa haya maelezo ni kwamba inaonyesha kwamba kijana ametupwa, amepigwa chambavu, amewekwa pending, amepigwa sub, karudishwa bench au vipi bwana? Maneno hayo yote yanamaanisha kwamba jamaa ameachika. Umeona bwana, ameachwa na mwanamke. Kwa hiyo amekuja kulalamika mitandaoni. So kabla tujafika mbali, nataka nikukumbushe kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe ili usipitwe na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Lakini pia weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. So IBRAH ameandika hivyo, lakini hajaishia hapo, akaendelea tena katika next slide ya ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story akaandika kwamba mimi nilikuwa sitaki tena kutoa nyimbo za kulialia, ila shida aliyeniambia mama yangu nimpe ndio anayesumbua na uhuni nilishaacha. So hivyo ndo alivyoandika. Sijaelewa, labda kweli jamaa yuko na mambo mengi kichwani, lakini alichokiandika hapa sijaelewa. Kama umeelewa weka maoni yako, lakini hivyo ndivyo alivyoandika, nasoma kama the way yeye mwenyewe alivyotype. Okay, baada ya hapo akaendelea tena katika slide inayofuata akaandika kwamba pombe siwezi, sasa naogopa nitaharibikiwa. Umeona bwana, kuna mtu akamalizia tena hivyo slide nyingine. Kwa hiyo hayo ndo mambo ambayo ameandika, na kuna page hapa zimekuja kuripoti wakiwa wameandika kwamba msanii wa Konde Music Worldwide Konde Gang IBRAH ameshindwa kujizuia kuficha maumivu yake ya mapenzi anayoyapitia, huku akieleza kwamba ni namna gani aliamua kutulia na mwanamke mmoja huyo ambaye aliyekuwa ametulia naye lakini amemwacha, na aliacha uhuni wote lakini ameachwa. Yani kwamba alishauriwa kutulia na mwanamke mmoja ambapo alifanya hivyo, lakini at the end of the day akaachana na mambo yote ambayo alikuwa anayafanya before ya ukihuni, lakini still huyo mwanamke amemtupa tena. Kwa hiyo IBRAH ameamua kuomba ushauri kwa kaka yake HARMONIZE, kwani hajui cha kufanya kwenye hili, huku akiahidi kwamba Akiahidi kuendelea kuimba nyimbo za kulialia, maana alishauriwa pia atulie na yeye ndiye aliyemliza kwa sasa. Umeona bwana. Kwa hiyo IBRAH alikuwa inavyoonyesha ni kwamba IBRAH alikuwa hataki tena kuimba nyimbo za kulialia, lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda anavyoteseka na mapenzi, ameona mapenzi magumu, hivi karibuni ameachwa, kwa hiyo itabidi arudi kwenye nyimbo za kulialia na ameomba ushauri kwa HARMONIZE na vitu vingine kama hivyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Umeona bwana, na imefikia hatua mpaka ameandika hapo wazi kabisa kwamba anatamani mpaka atumie vilevi vya atumie pombe, lakini hawezi, anaogopa kuharibikiwa. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kuna mtu hapa amekuja, watu hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue ambayo IBRAH ameizungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Au vipi bwana, kuhusu suala la yeye kumwomba ushauri HARMONIZE baada ya kuachwa. Umeona? Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba kweli kateswa na mapenzi, hata kuandika anachanganya changanya. Yaani jamaa amechanganyikiwa kweli huyu. Ya, ni kweli kuna maneno hapa ndio maana mimi nimesoma nikawa sielewi, yani alikuwa ya make sense. Umeona? Maana hapa ameandika kwamba mimi nilikuwa sitaki tena kutoa nyimbo za kulialia, ila shida aliyeniambia mama yangu nimpende ndio amenisumbua na uhuni nilishaacha. Hii sentence hai make sense hata kidogo. Hata ukisoma mara nne mara tano ni kitu ambacho hakieleweki. Umeona? Mama aliniambia sijui uhuni nimeacha, shida kutoa nyimbo za kulialia, mapenzi, yani hai make sense. Kwa hiyo kuna watu hapa wameona kwamba huenda kweli jamaa amevurugwa. Umeona? Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameweka comment hapa amesema kwamba msanii mkubwa kuandika Kiswahili changamoto. The same thing. Umeona? Ndio nimesema, ndio wakati nasoma ikawa naona mbona napata shida kusoma hii sentence, kumbe kweli hii sentence bwana haieleweki. Umeona? Na hivi vitu kuna wasanii of course wakiwaga wana type kwenye Insta story zao, hata kwenye posti zao caption waga hazieleweki. H Baba pia ni mmoja wapo. Na yeye H Baba akiandikaga caption haieleweki, yani ni madudu matupu. Anaenda mbele anarudi nyuma, anaenda mbele anarudi nyuma, mwisho wa siku sentence hai make sense. Umeona? Kwa hiyo waga unapata changamoto sana kusoma caption za H Baba pia. Waga zinaboa. So IBRAH sio kawaida yake, lakini hiki ambacho kimetokea leo ni kutokana labda na stress. Kwa hiyo lazima uelewe sometime kwamba mtu anapitia wakati mgumu. Kwa hiyo hata sentence ambayo alikuwa ameandika kweli ilikuwa haieleweki. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba Kiswahili alichokiandika IBRAH, nimeamini kweli ukilewa usichati. IBRAH sio wa kuandika mwanamke. Umeona, kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine kwamba mbona hawezi kuandika, kuna mtu ameandika hivyo. Umeona? Kwa hiyo ni kweli kabisa IBRAH inawezekana kwamba akawa anapitia wakati mgumu kwa sababu hata vitu alivyoviandika huko kwenye Insta story yake havieleweki. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.